Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tunaangalia kampeni maalum ilianzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara aliyoita kampeni Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, kituo cha Naliendele. Zao la korosho ni maarufu sana katika mikoa ya kusini mwa Tanzania, yaani Mtwara, Lindi na Ruvuma. Lakini mkoa wa Mtwara ndio unaongoza katika uzalishaji wa zao hili kwa wingi. Hivi sasa zao la korosho linalimwa katika mikoa zaidi ya 17 hapa nchini. Hii ni kutokana na juhudi zilizofanywa na TARI kituo cha Naliendele katika kuhakikisha zao hili la biashara linalimwa maeneo mbalimbali ambayo ardhi yake ina hali ya hewa inaruhusu kilimo cha zao hili. Mtazamaji, kutokana na mikoa mingine kuanza kufanya vizuri katika kilimo cha zao hili, mkoa wa Mtwara ambao umekuwa ukiongoza kila mwaka katika kuzalisha zao hilo umeanza kuweka mikakati ya kukuza zaidi kilimo cha zao hilo kwa kuanzisha kampeni za Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji. Huu ni mpango maalum ulioanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa kuhakikisha mkoa wa Mtwara unaendelea kuwa kinara wa uzalishaji wa zao hilo. Kampeni hii inalenga kuondoa mashamba pori kwa kukata mikorosho ya zamani ili ichipue upya, kufufua mashamba yaliyotelekezwa na kupanda mikorosho mipya katika mashamba mapya.
Kama inavyofahamika kwamba mkoa wa Mtwara ndiye kinara wa uzalishaji wa korosho kwenye nchi, lakini pia tuseme kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini kumekuwa hakuna jitihada zozote zinazofanywa na wadau za kuongeza uzalishaji wa korosho. Pamoja na kwamba ipo hamasa kubwa ya uzalishaji wa korosho katika mikoa mingine ya Tanzania, na sasa hivi tuna takriban mikoa 17 ambayo imekuja kuchukua mbegu kutoka Mtwara na kwenda kupanda, lakini na kuna mikoa ambayo imetenga mashamba maeneo makubwa kwa ajili ya upandaji wa korosho. Mtwara imekuwa haijafanya jitihada zozote za kuongeza uzalishaji. Kwa kipindi cha miaka mitatu sasa niliyokaa kwenye huu mkoa, nimekuwa nikisoma kwenye nyaraka za wataalamu wangu kwamba ifikapo 2025, ifikapo 2030 kwamba mkoa unaweza ukawa unazalisha tani 300,000 za korosho. Lakini ukiangalia hakuna the how, tunafikiaje hiyo tani 300,000 ni jambo ambalo hawalionyesha. Sasa mwaka huu tumeamua kuja na mkakati na mpango wa kuongeza uzalishaji ili kuendelea kuwa vinara wa uzalishaji wa korosho, lakini kuendelea kuwa walimu wa wale ambao wanajifunza kwenye kuzalisha korosho. Sasa tulichokifanya ni nini? Tulichokifanya, tumeshakutana na wakuu wa wilaya pamoja na maafisa kilimo wote, maafisa ushirika pamoja na viongozi wa ushirika, na kukubaliana kwenda kuainisha kwenye maeneo yao mashamba yaliyotelekezwa au tunayaita mashamba pori, kuangalia mashamba ambayo yana mikorosho iliyozeeka ambayo haiwezi kuendelea kuzalisha, kuangalia mashamba yaliyopandwa bila kufuata utaratibu, kwa maana kwamba unakuta mikorosho imebanana sana, kwa hiyo hata haiwezi kuzaa. Lakini unakutana kuna mikorosho ambayo imeachana nafasi kubwa sana, kumbe uzalishaji wake ni kidogo, ungeweza kuzaa kubwa zaidi. Lakini tunatafuta maeneo ambayo tunapaswa kuanzisha mashamba mapya.
Kwa hiyo tutafanya hivi kwa mkoa mzima na tutaanza mashamba mapya tukitaka vijana wajihusishe na kilimo cha korosho, lakini tutaenda kwenye mashamba ambayo yana mikorosho ya zamani kwa kuwaelimisha wakulima. Tutapunguza mikorosho ya zamani, tutapanda mikorosho mipya. Hatutafyeka mashamba yote, tutaenda kwa awamu ili angalau wao wanapata chochote wakati analea mikorosho mipya. Lakini tutawapa elimu wakulima ya kuondoa mikorosho kwenye mikorosho iliyo banana, na tutafanya utaratibu wa kuongeza mikorosho kwenye mikorosho ambayo ina nafasi. Kampeni hii itaendelea kwa kipindi chote ambacho nitakuwepo kwenye mkoa wa Mtwara. Sijui nitakuwepo kwa muda gani, lakini kwa kipindi chote tutajihakikishia tunajiwekea malengo kila mwaka, tumepanda miche mingapi mipya kila mwaka, tumeprune, tumeondoa miche mingapi ya zamani kila mwaka, tumewaelimisha wakulima kiasi gani wale ambao wanaweza kuwa ni walimu wa wakulima wapya wanaoanza. Kwa hiyo kampeni hii inaitwa Ondoa Mapori Ongeza Uzalishaji. Ninajua ni changamoto kubwa kwa sababu kwa Mtwara hapa watu wamezoea kutelekeza mashamba yanakuwa ni mapori, mwisho wa siku wa mavuno ndo wanataka kuchoma moto kusafisha mashamba. Sasa tunayataka mashamba yawe ni masafi kipindi chote. Lakini pia tunawataka wale ambao wana maeneo makubwa aidha wayaendeleze au wayatoe kwa serikali, na serikali itafute watu ambao wanaweza kuja kuyaendeleza. Lakini pamoja na yote haya ni kwamba hatuwezi kufanikiwa kufikia huko bila kuitumia taasisi yetu ya Naliendele ambayo ni taasisi kongwe na inahusika na uzalishaji wa zao la korosho, lakini na mazao mengine ya mafuta, kwa maana ya kuna ufuta, karanga na miogo. Sasa tunachotaka kukifanya ni nini? Tutakapokuwa tunayatembelea mashamba, tutakuwa tuna wataalamu wa Naliendele, watakuwa wanatuambia mikorosho ipi imezeeka inapaswa kuondolewa na namna ya kuiondoa, ile inahitaji kufanyiwa pruning, wao ndio wataalamu wa kuonyesha hivi distance ya mkorosho na mkorosho, lakini hata upandaji wa mikorosho ile mingine, hata hiyo mikorosho mipya tutakayokwenda kupanda mbegu wanazitoa Naliendele. Niseme nimefarijika na ninaipata imani ya kwamba tunaweza tukafikia huko kwa sababu tunao wabobezi wa utafiti na ambao wamekuwa ni vinara kwenye utafiti wa zao la korosho barani Afrika. Sasa sisi kama mkoa tunayo faida ya kwamba tunao ndani ya eneo letu, lakini sio kuwa nao tu ndani ya eneo letu, ni watu ambao wako tayari, wanaipenda kazi yao na wanataka kushirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo. Na binafsi nimpongeze tu Dr. Kapinga kwamba anafanya kazi kubwa. Muda wote ukimhitaji atakwambia, na muda wote akitoka nje ya mkoa anajua muda wote nitamhitaji atanipa taarifa. Kwa hiyo tumeweka mpango mkakati huo kwamba tutafanya ziara kwanza kuyaona mashamba yako mangapi, lakini haya tunayoyaishi, hayo ninayosema nione kama wale walioko chini yangu wameyaishi. Kwa hiyo tutafanya ndani ya wiki mbili tuwe tumetengeneza database ya kujua ni miche mingapi tunapaswa kuipanda kwenye msimu huu, ni mashamba mangapi yatakuwa yamefanyiwa pruning, ni mashamba mangapi yatakuwa yamefufuliwa, ni mashamba mangapi mapya yatakuwa yameanzishwa. Kwa hiyo kanzidata itakuwa inafanyika kwa kila mwaka kuhakikisha kwamba baada ya miaka mitatu, minne, mitano tunaweza kufikia kiwango cha uzalishaji cha tani 300,000 kwa mwaka ambazo ni malengo ya mkoa, na pengine ikiwezekana tuendelee mbali zaidi ya tani 300,000, hata kiweza kufika tani 1,000. Wenzetu wa West Africa, Ivory Coast, wanazalisha mpaka tani 800,000 kwa mwaka, japo hawajafikia ubora wa korosho za kwetu. Lakini sasa sisi kwa kuwa ni vinara kwa muda mrefu, tumekuwa hatuna mkakati unaotaka kutuonyesha kwamba tunaenda kuongeza uzalishaji. Sasa hilo ni moja. La pili lililobaki ni wito kwa wananchi wangu, kwa wanamtwara, kwa vijana kwamba tunaenda kuanza kushika jembe na kuongeza uzalishaji. Hatutakuwa na lele mama, hatutakuwa na kubembelezana, kwa sababu tunaamini katika kufanya kazi ndiko kunajiongezea kipato cha mtu binafsi, lakini ndiko tunakoongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, na ndiko tunakoongeza uzalishaji wa malighafi zinazohitajika viwandani.
Kampeni hiyo ambayo ilianza katika mashamba yenye mikorosho iliyozeeka ilihusisha wataalamu wa utafiti kutoka kituo cha Naliendele ambao walitoa elimu na njia bora ya kukata mikorosho ya zamani ili iweze kuchipua upya.
Hii kampeni ni nzuri kwa sababu imelenga kwenye kuongeza uzalishaji wa zao la korosho. Na sisi tunasema katika mpango ili kufanikisha vizuri, kuna mambo makuu manne ambayo yanaweza kuleta mafanikio katika zoezi hili. La kwanza, kuna maeneo ambayo mashamba yametelekezwa. Kuna mashamba mikorosho yaliyotelekezwa. Zamani ilikuwa na wenye kuyatunza, lakini sasa hivi hayatunzwi tena. Lakini kuna hatua nyingine, sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea korosho uzalishaji ukapungua ni mashamba ambayo yapo yana wenyewe lakini hayakupandwa vizuri, au kuna miti ambayo ilishazeeka. Kwa hiyo yale inabidi sasa kufanya ukarabati, kuyafufua yale ambayo au kuyaboresha yale ambayo tayari yapo. Lakini hatua nyingine, kuna maeneo ambayo hayana mikorosho na hayana mtu na sio hifadhi ambayo imetengwa maalum kama hifadhi ya misitu yangefaa kwa kilimo. Hayo pia inaweza kutumika kuongeza kilimo cha korosho na kuongeza uzalishaji wa korosho. Lakini la nne ni uwezeshaji. Uwezeshaji kwa maana ya elimu kwa maafisa ugani, lakini pia elimu kwa wakulima. Elimu inayohusu matumizi sahihi ya viuatilifu, elimu inayohusu matunzo ya zao la korosho shambani. Sasa katika hatua zote hizi nne, ile ya kufufua mashamba iliyotelekezwa, kuboresha yale ambayo yapo yalikuwa yatunzwe vizuri, lakini pia yale ambayo mashamba ambayo mapori ambayo hayana mtu au hayana hifadhi maalum kama sehemu ya hifadhi yangefaa kwa kilimo ikitumika, kuna mambo mengi inabidi kufanya kule ambayo yote inaenda kwenye kipengele cha nne ambacho tunasema ni uwezeshaji wa elimu ya kilimo bora cha korosho. Kwa mfano, shamba ambalo limetelekezwa, katika kulifufua utakuta kuna maeneo ambayo miti iko mbalimbali, toka mti hadi mti uko kwenye nafasi ambayo sio sahihi. Lakini pia kuna miti ambayo iko karibu, karibu, karibu sana, na ya karibu karibu inawezekana pengine sio kwamba ilipandwa, inawezekana korosho ilidondoka chini, lakini ikaota ile mbegu ikaota sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nafasi ambayo tunashauri toka mti hadi mti itakuwa pale sasa haiko sahihi. Aidha iko mbalimbali sana kwa sababu korosho mingine ilikufa, kwa hiyo ikapelekea toka mti hadi mti badala ya kuwa mita 12 ambayo tunapendekeza kama kipimo toka mti hadi mti, ukakuta labda mita 24 hata 30 40 au 48, yani kwamba miti mingi imekufa katikati ya mti na mti. Sasa eneo kama lile itapaswa kupanda miti mikorosho mingine. Unaweza kupanda mche au mbegu, lakini kimsingi ni kwamba unatakiwa kujazia yale mapengo ambayo ni makubwa kuliko inavyotakiwa. Lakini kuna hatua nyingine utakuta shamba hilo hilo mikorosho iko karibu karibu, ile sasa itapata upunguzie, upate nafasi ambayo kila mkorosho utapata eneo ambalo unaweza ukakua vizuri, ukapata mwanga wa kutosha, hewa ya kutosha, hata rutuba, hakuna ushindani na mkorosho uliko jirani. Na hayo yote inaweza kwenye shamba ambalo limetelekezwa au hata shamba ambalo ni lile ambalo linatakiwa kuliboresha. Lakini hatua nyingine, yale mashamba mapya ambayo yataandishwa ni kwamba lazima tufuate utaratibu wa kupanda vizuri kwa nafasi inayotakiwa. Sasa kwenye shamba ambalo limetelekezwa au shamba ambalo inatakiwa kuboresha, kuna mambo ambayo pia yanaweza kubainika kwenye shamba hilo, kwamba unaweza ukakuta kwenye shamba hilo kuna mkorosho ambao ulikuwa pengine unazaa sana, sasa hivi hauzai. Kama unazaa hauzai kwa tija. Sasa ule unaweza ukaboresha aidha kwa kukata, kama unaona huu hapa tumeukata kwa sababu kwa historia ya mkulima anasema huu mkorosho ulikuwa unazaa vizuri sana, lakini sasa hivi hauzai vizuri. Sasa huu ni ishara kwamba inawezekana ulishakuwa katika mazingira banana na mti ambao uko jirani, hata ukiangalia pale imesongana sana, na kwa sababu juu matawi ilishakaa vibaya, ili uende kwenye hali ambayo ni kawaida, tumeukata hapa. Baada ya kukata, tutasubiri uchipue.
Ukishachipua matawi pembeni, yakifikia urefu ambao unastahili kufanyia grafting ya kubebesha, tutachukua mkorosho kutoka vitawi kutoka kwenye mkorosho bora na kuja kubebesha juu ya vile vichipukizi vitakavyotoka pale. Sasa hiyo inaweza kutokeza tangu kukata huu mkorosho mpaka uanze kutoa vitawi ambavyo vinafikia size nzuri ya kuweza kubebesha, inaweza kuchukua kati ya wiki 2 hadi 3, na itakuwa na majani angalau 6 7 hivi, na tunaangalia unene zaidi ule kishina kipoje. Lengo la pale ni kwamba mkulima badala ya kusema huu mkorosho angeung'oa wote alafu apande mche mdogo mwingine, inaweza kumsaidia kupunguza zile gharama kung'oa kwa kutumia shina hili hili. Hiki ni kishina ambacho kitaweza kuwa sasa kama kishina mama kwa ajili ya kuendeleza mbegu nyingine bora zaidi. Na
Na sasa ukataji wa mikorosho. Dr. Kapinga anaelezea namna ambavyo mkorosho unatakiwa kukatwa.
mkorosho huu hapa imekatwa kwa mfumo ambao ni kama kuna mteremko hivi. Hautakiwi kukatwa ikawa imekaa flat. Unakata katika mwinamo ambao maji ya mvua ikishanyesha basi inatakiwa yawe yanachuruzika kwenda chini kuzuia usioze. Lakini baada ya kufanya hivyo, inachotakiwa baada ya kukata, panafunikwa majani kwa lengo la kuzuia jua likakausha hiyo sehemu ya juu. Na sasa kuna njia nyingi za kuweza kuzuia hapa. Unaweza kuzuia inta ambayo utapaka hapo juu ili kuzuia pasikauke, lakini nje ni gharama kubwa, hakuna sababu, kwa sababu kwa shambani hapo unakata tu majani unafunika hapo, alafu unaegemezea kitu ambacho ni kizito, ili mradi pawe na wakati wote na ubaridi au ubichi ambao hautasababisha jua kukausha hii sehemu ikaweza kuathiri huo mti.
Kampeni hiyo ambayo ilianza katika baadhi ya vijiji katika wilaya ya Newala na Tandahimba imesaidia wakulima kujua njia bora ya kutunza mikorosho yao, na baadhi yao wamekiri kuwa wana mikorosho mingi iliyozeeka na haina tija.
Shamba langu lina hekari 3.5. Alafu mazao mwaka jana nilipata kilo 240. Mwaka huu nimepata kilo 210. Sasa sielewi, uchumi unazidi kushuka siku hadi siku. Mpaka sasa hivi sielewi.
Miaka ya nyuma ulikuwa unazalisha kiasi gani?
Nilikuwa napata nyingi. Na kipindi hicho kabla ya kupuliza kwa sana. Lakini mwaka jana, mwaka huu ndio kinazidi kupungua.
Mada yangu kubwa ni kwamba sababu ambazo kwamba sisi zinatufanya kabisa kwamba uzalishaji uwe mdogo, ninaangalia Tandahimba na Newala, changamoto kubwa ni katika miche yetu ya mikorosho ambayo kwamba sisi tuko nayo, hatuendane na katika mazingira ya kilimo cha kisasa. Leo tunang'ang'ania kuwepo katika mikorosho ambayo kwamba ina miaka 50 huko nyuma, kabla mimi sijazaliwa ninavyo. Uzalishaji mikorosho ni mdogo sana, na siku hadi siku hupungua uzalishaji, pamoja na elimu ambayo kwamba wenzetu wamekuja kuizungumzia, lakini tuipate ile elimu kulingana na wenzetu wa Uganda ambavyo sisi tunatuelekeza, tukate ile mikorosho na kuweza kupata mikorosho mingine ambayo iko mipya na ni midogo zaidi, ambayo kwamba itakuwa inaletea tija ya uzalishaji.
Hatujapewa elimu. Na mimi nasema hilo kwamba elimu hii imekuwa ndogo sana. Hawa hapa wa maafisa ugani bado hawajatufunza sisi. Sisi mikorosho yetu tunapanda kienyeji na hatuna huduma za stahiki. Kwa hiyo hilo tu niloliona mimi kwamba tunakosekana kupata kipato na mikorosho kuwa mizuri ya kuweza kutoa kipato ni kwa ajili hiyo kwamba hatujapata elimu ya kutosha.
Asante.
Kama mnataka mali mtaipata shambani. Ni mashairi maarufu sana hapa nchini yanayopatikana katika vitabu vya Kiswahili vya darasa la 4, ambapo hapa mkuu wa wilaya Newala Aziza Mangosongo anawakumbusha wananchi kuwa kilimo kinalipa, na kama unahitaji kupata mali basi shambani ndipo unaweza kupata mali.
Fumbo wakatafakari, watoto wale wawili wakakata na shauri. Baada ya siku mbili wote wakawa tayari. Poli nene kukabili, kama mnataka mali mtayapata shambani. Kwanza shirikianeni, na wapa hiyo kauli, fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani, kifo kimeniwasili, kama mnataka mali mtayapata shambani. Alipokwisha kutaja fumbo ili la akili, mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili, na watoto kwa pamoja wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtayapata shambani.
Baada ya serikali ya mkoa wa Mtwara kuzindua kampeni hiyo, TARI kituo cha Naliendele wameahidi kuendelea kutoa elimu, ambapo mashamba darasa yatakuwa ni mashamba ya wakulima wenyewe.
Sasa sisi tunachofanya kama watafiti na TARI Naliendele, tunaenda kwa mashamba ya wakulima. Wakulima ambao wako tayari kutumia mashamba yao tunatumia kama mashamba darasa. Kwa mfano, mkulima ambaye yuko hapa ameamua shamba lake litumike kama sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo tunachofanya sisi, lile shamba tunachukua kama lilivyo, ni kazi shirikishi. Sisi tutatoa maelekezo na yeye mwenyewe kwa pande yake analihudumia kwa mwelekezo ambayo tunaenda kushirikiana sisi wataalamu wa TARI Naliendele pamoja na maafisa ugani ambao kuja eneo hili na wakulima na viongozi wale ambao wa kuhamasisha swala hili. Na kwamba sasa pale tutakachofanya ni hatua kwa hatua. Kwa mfano sasa hivi huu mti tumekata. Hatua ya kwanza ni kuchagua, ilikuwa kwanza ni kuchagua kwenye shamba hili ni mti gani ambao mkulima ameona haumpi tija. Ameuchagua huu hapa. Na ameeleza kwamba ulikuwa unazaa vizuri, lakini sasa hivi umeshakuwa karibu sana na mingine kiasi ambacho sasa kule juu tulivyoangalia sisi ni kwa sababu ya kusongana na miti mingine umefikia mahala ambapo inabidi kukarabati. Tumefanya hivi, je, umeona tutafunika hapa majani uweze kuchipua, kisha chipua ukifikia size ambayo inatakiwa kuweka sasa vitabu juu yake, tutakuja hapa tutafanya kwa kushirikiana na yeye na wakulima wengine ambao jirani na shamba hili. Tunaenda nalo hilo hatua kwa hatua, sisi na wakulima wetu, maafisa ugani na wadau wengine ambao wako hapa. Lengo letu ni kwamba shamba hili liwe la mfano kwa wakulima wengine. Na tutakapofanya kazi hiyo hatutakuwa peke yetu. Tutakuwa sisi kama nilivyosema, na mwenye shamba na majirani zake na maafisa ugani na viongozi wengine ambao watakuwa na nafasi ya kuja hapa. Lengo letu ni kwamba shamba hili liwe shamba la kujifunzia namna ya kuboresha mashamba ambayo aidha yametelekezwa au hayakutelekezwa lakini hayakutunzwa inavyotakiwa.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.